Si umekula mwanzo.
Wewe sasa sijui kibudu.
Huyo hapa. Kasha kunywa supu tayari.
Ah,
Kasha shiba eh, kasha kunywa supu.
Ah, Mpe supu basi, mpe supu.
Kasha kunywa. Wa kwanza kunywa yeye kabla yangu.
Mpe supu, mpe supu.
Mwanaume kumsupport nani? Mke wake.
Na wewe umesupport.
Kaniambiaje mme wangu, nataka leo nikanywe supu. Nimevaa jezi yangu na mazingira yangu. Umeelewa? Kwa sababu mimi nikifungwa siwezi nisivae jezi yangu ya Simba. Mimi mtu wa mpira.
Sema Yanga wanawawezea.
Ila jamani, naomba naombeni ukweli.
Yanga si hatuwezi.
Muongo huu.
Yanga si hatuwezi.
Muongo.
Yanga sisi hawatuwezi. Ila kuna mbinu wametuzidi.
Sasa kwa nini nyinyi msifanye mbinu?
Sisi tulishaka kikao tayari. Tulishaka si kikao. Tumesemaje ili uchukue kombe la Afrika watakuwa uache habari za waganga za uchawi. Hiyo siri nimekupa hiyo. Ili uchukue kombe la Afrika. Sisi ndoto yetu kubwa kubeba kombe la Afrika. Kwa sababu sisi tunaumiza kichwa sasa hivi. Mimi nisikilize. Siumizi kichwa kwa sababu gani Yanga ananifunga au kanifunga? Mimi naumiza kichwa Yanga kashanikuta naye kacheza robo finali klabu bingwa. Mimi zamani kwa nikisimama na shabiki wa Yanga kuna mwambia au niambie kitu. Lakini sasa hivi naye anacheza robo finali. Kwa hiyo nifanye kitu kikubwa asinitambie.
Aliye.
Kwa hiyo mimi naumiza kichwa sasa hivi kubeba kombe la Afrika. Ndio maana unaona kina Ateba, ndio maana unaona kina Mpanzu na nakupa siri. Asipokuja Kizumbi, hii jezi sivai tena.
Hivi kweli Ateba anaweza kusaidia kubeba ubingwa wa Afrika?
Amepigwa. Amepigwa, labda atafute mwingine.
Huyu mwanamke mpira hajui. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Kitaalamu, tuongelee mpira fact. Tuongee fact za kimpira.
Kombe la Afrika.
Kuna utofauti wa striker na forward, vitu viwili tofauti duniani. Sasa kitaalamu kuna tofauti ya striker na forward. Forward kuanzia namba 7, namba 10, 11 na namba 9. Striker ni namba 9 tu. Naweza kukupa mfano ili unielewe. Umemwona Mayele? Mayele ni forward, sio striker. Forward kazi yake ukitoa kufunga na kazi nyingine ya kufanya. Striker kazi yake ni kufunga tu kama unavyomwona Meddie Kagere. Ndio maana Kagere asipofunga unamuona Garasa hana kazi nyingine. Lakini Mayele hata asipofunga kile ana kazi anasaidia nini? Timu. Ndio Ateba. Ateba ukitoa kufunga ana kazi ya kusaidia timu.
Mali inakaa.
Wewe Ateba sisi mimi ni kocha ujue. Ukitoa baada ya kufunga Ateba tunamwita ni beki anaokabia juu timu ikishambuliwa.
Beki anakabia juu.
Juu. Wewe jana alikuja na watu kaja huko kabweka huku sibaka kaeka huku nani fanya. Katoa hivi imetoka pembeni. Ateba.
Mali anayo.
Wamshukuru Mzee Mpili kwenda kumloga Ateba. Jana wamshukuru Mzee Mpili.
Alikuwa na
Wamshukuru Mzee Mpili.
Huo uongo.
Wamshukuru Mzee Mpili na Haji Manara kwenda kumchukua mganga wetu wa mvua kumpeleka Yanga. Mganga wa mvua amempeleka Yanga.
Mganga wa mvua.
Eh, ndio basi mvua ikinyesha anashinda Yanga. Na yule mganga sasa hivi kapitiliza, analoga baada ya loga tu mvua analeta masika. Jasi hatuja masika sisi mmoja vimejaa maji.
Kumbe washabadilisha.
Mganga amemuiba mganga wetu.
Kipindi kile ilikuwa ikinyesha Simba anashinda.
Sisi ndio tulikuwa sisi, yule mganga alikuwa kwetu sisi. Maana alivyoondoka kaondoka naye yule mganga. Ndio maana yuko ndio mimi nikikaa na mashabiki wa Simba wote. Nikamwambia sasa ukiona mvua tumefungwa, anakuwa ananibishia. Niliwaambia mimi jana. Ukiona mvua imenyesha tumekufa kwa sababu yule mganga wetu wa mvua ameondoka naye. Manara naye huko.
Ikinyesha sasa hivi
Jana si imenyesha hatujafa.
Tano ilinyesha.
Dawa nani? Ngao jamii mvua imenyesha haijanyesha. Tulikufa hatujafa. Kwa hiyo hiyo kaa ukijua nakupa leo kuanzia leo data.
Moja ilinyesha.
Nakupa data kuanzia leo. Kibao kimegeuka sasa hivi. Ukiona mvua linamwagika tu tumeisha.
Ilinyesha mvua ipi?
Hiyo waambie Yanga hivi, waambie Yanga hivi. Sisi hatushindani ubingwa na wao. Tunataka kombe la Afrika.
Alafu nyie hao wanasema kombe, wanataka kombe. Kombe gani mnataka nyie?
La Afrika.
Kombe lipi?
La kafu.
La kafu.
Eh, shirikisho.
Shirikisho.
Ndio.
Kumbe kombe la shirikisho ni la kafu eh?
Eh, wewe hujui.
Mwanzo mtuambie sisi tupo kombe la wamama. Nyie mpo kombe gani?
Sasa wewe siku zote hata ukienda msikitini, ngoja nimueleweshe. Ukienda msikitini, ukienda msikitini, ukienda msikitini hauwezi kumsifia Mungu bila kumlani shetani.
Walisema tupo kombe la wamama, kombe la marufu. Wao kombe gani? Kombe la
Uwezi?
Kumsifia Mungu bila kumlani shetani. Maana yake wewe kipindi kile unacheza nyuma kwa nikulani, nilikwambia ile kombe la Luza.
Wewe unacheza kombe gani?
Kombe hili la kafu.
La mama.
La kafu, kombe la mama. Kombe kubwa.
Kombe kubwa.
Kama kombe dogo muulize, kama kombe dogo muulize, kama kombe dogo. Yeye anajivunia nini kwangu mimi? Muulize anachojivunia.
Sasa hilo swali lingine.
Si, anajivunia kwa sababu kacheza fainali.
Ya kombe gani?
Si ndio hilo anasema la mama?
Nani alisema?
Yes, anasema la mama.
Nyie ndio mlisema. Yanga kombe la mama.
Narudia tena. Narudia tena. Narudia tena. Huu msimu tusipoleta kombe la Afrika hapa Tanzania, na mshauri Mo aache kuidhamini Simba.
Kombe la shirikisho
Msimu huu.
Huu msimu kombe la kafu.
Simba hii ya Kagoma. Simba hii ya Kagoma.
Wa Yanga hajui mpira ndo shida yao. Yaani umeona shida watu wa Yanga.
Simba hii ya Kagoma.
Mpira hajui.
Simba hii ya Kagoma.
Kombe ya kafu hapo mawili.
La shirikisho na klabu bingwa.
Kuna shirikisho na klabu bingwa. Sisi tunalileta kombe la kafu hapa.
Ndio unatakiwa utofautishe sasa.
Tunalibeba tunakuja nalo.
Simba hii ya Kamara. Pinipini Kamara.
Nisikilize.
Kurudisha umetoka na leta ndani.
Wewe nisikilize. Kamara mimi siwezi kumlaumu goli la jana lile. Siwezi kumlaumu hata siku moja. Na namwambia shabiki wa Simba anywe soda, ile goli sio la kulaumu na sio sababu ya kuikosoa timu yetu. Ukimwona shabiki wa Simba anaikosoa Simba kwa mechi ya jana, mpira hajui. Kile kikosi asilimia, nisikilize, asilimia 89.5 kikosi ni kipya. Tumecheza na timu asilimia 89.9 kikosi kina miaka 3. Unanielewa vizuri? Unanielewa? Jana bato yenye timu mpya asilimia 89 na timu ya zamani ya asilimia 89. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri hapo? Kwa hiyo sisi wenyewe mashabiki wa Simba, Simba ilipofikia sio yani hii kama kwetu ni surprise. Tuliambiwa mashabiki wa Simba timu yetu tuipe muda.
Lakini mzee Magoli anasema Pinipini Kamara akawekwa chemba aseme ukweli.
Kamara Magoli ni nisikilize.
Kwanza Kamara Apelekwe chemba.
Kuna kitu sio kijua.
Wewe niambie Kamara tumpeleke chemba?
Kuna kitu sio kijua.
Wanamuita Spider-Man.
Sisi mimi naujua mpira, ndio maana matokeo kama ya jana yale siku ya mechi kama jana sio huwezi kunifanya interview kwa sababu unakuwa na nini na tempo. Ila ukitulia sasa ukifuatilia mechi unakuja kugundua kitu. Yule mzee jana aliongea vile kwa sababu tu machungu ya kufungwa. Lakini ile mechi sasa kumlaumu Kamara.
Leo asubuhi kaamka tena anasema mlizani jana hasira naongea.
Binadamu yule binadamu sasa anakosea.
Sio hasira.
Yule binadamu anakosea.
Naomba niwaambieni kitu, huyu hapa asiwadanganye. Anaongea sana pamoja na alikopoongei. Ameshindwa kula huyu.
Jana siwezi kuongea kwa kweli.
Kaja kunywa supu hapa jamani.
Kufungwa sio kuzuri kwanza.
Wewe umesema ulaumu, wewe ulaumu, umesema kunywa soda.
Kufungwa sio kuzuri.
Amesema hivi anywe soda.
Swala la kufungwa sio kuzuri.
Mara 4 mfululizo.
Hilo swala kweli linaniumiza sana kichwa. Ila tunajua tutawapigia wapi. Tutajua haya tutapatia wapi. Haya, ndugu mtangazaji nakuuliza swali. Kurupu limeleta kombe la hapa la shirikisho pu. Wewe ataongea nini?
Useme wapi?
Kwa timu gani wanaleta kombe la
Ongea wewe sasa.
Wataukamatia wapi?
Utaongea nini?
Kwa timu gani?
Mechi ya AS Vita nakukumbusha hii. Wewe nakukumbusha AS Vita na Simba miaka 27 hamna timu iliyoingia robo finali hapa Tanzania. Simba ndio mechi ya kwanza anaingia na AS Vita na Simba, mashabiki wa Yanga Jangwani bado wanashangilia. Hiyo mechi Jangwani bado wanashangilia.
Kwamba huyu mwanaume fanya kazi
Huyu mwanaume na sisi ndo tumefanya fanya mabadiliko.
Sio kweli.
Mo Dewji ndo kasababisha anafanya mabadiliko abadilike.
Anawekesha bilioni 20 anazimwaga pale unyama.
Wewe unajua Ateba bei gani Ateba?
Bilioni 3.7.
Ateba mchezaji Kagoma hata kumpa milioni 15 Kagoma.
Wakati nyinyi mmempa zaidi ya milioni 70.
Sisi mchezaji wa ndani Kibu Dennis mchezaji wa ndani milioni 300 na mshahara wake wa miezi 6 kakiwa hapa. Kibu Dennis Zanta Drogba. Mechi ya Simba na Waarabu wale waliokuja wale Waarabu ambao mashabiki wao wanageuka huku wanashangilia huku mpira huku, unajua wale Waarabu wale. Unakumbuka? Drogba alikuja na watu, yani Kibu Dennis alikuja na watu 10 hadi kwenye boksi. Yule kocha wa Waarabu anauliza wewe yule Drogba au Kibu Dennis, anashangaa.
Acha uongo.
Kibu hatari.
Jana wenyewe wametembelea miguu.
Kibu hatari kwenye boksi mangapi wanamlaza?
Jana mbingu na ardhi itafanyaje?
Blaza. Blaza. Blaza.
Jana ulichanganya wapi?
Kinachowakosti hao.
Kuna interview nilisema hivi. Nikawa nikumbushe, mimi siwezi kukataa maneno yangu. Nilisema ili Yanga mfunge Simba. Ili Yanga mfunge Simba. Hii iende kule afu ile ije chini. Ila kwa yale matokeo ya jana sikufungwa.
Kwa hiyo Kayoko Kayoko ndio
Hajanifunga. Pila Kayoko lile. Lile pila Kayoko na ile pila lake ndio klabu bingwa. Mama yangu na hapa hivi utoki.
Si ndio ubaya ubwela?
Wao wana mpira klabu bingwa.
Si ndio ubaya ubwela?
Nipo hapa utoki.
Ngao kachezesha nani?
Eh?
Ngao kachezesha nani?
Nini?
Ngao alichezesha nani?
Unaweza kuzungumza kwamba Yanga ikimfunga Simba mbingu na ardhi.
Eh. Na sasa hivi tumebadilisha hii timu, yaani jana tuliongea na Mwamposa kuhusu timu yetu, tumpe Mwamposa kwa ajili tufanyie maombi tuache uchawi.
Ngao alichezesha nani?
Mwamposa akatuambiaje Mungu na mpira tofauti, ndio maana tukafunga. Iko kitu tuchokosea sisi jana. Hawa ameroga, sisi tumempeleka timu Mwamposa.
Ali alisema unajua kwa nini Max anawafunga sana?
Kwa nini?
Kila mkiingia kwenye screen mkikanyaga hivi haonekani.
Afu wamemloga jana nani? Wamemloga nani beki wetu Shomari Kapombe. Kadondoka.
Uchawi wenu ule uchawi wenu.
Kadondoka Shomari Kapombe.
Azizi anaomba dua, yeye anakuja na majini yake.
Ule ni uchawi wenu.
Kadondoka.
Majini yako
Azizi anaomba dua.
Shomari Kapombe anaona nyota mbele. Yaani Shomari Kapombe anaona nyota mbele.
wewe mchawi kabisa bwana.
Hao ndugu wachawi hao. Hao wachawi hao. Ila kwa mpira wao, mpira sasa hivi umebadilika science. Football is science.
Kapombe anataka wai amzidi Aziz Ki.
Nisikilize.
Kashindwa, kashindwa.
Football Mo kasemaje?
Anataka wai akamwekea nini?
Mo kasemaje? Hatuwezi kuchukua ubingwa kwa uchawi wa Afrika.
Sababu
Mimi kauli yangu ni ubingwa wa Afrika. Mimi siwezi nikachukua ubingwa wa ligi kuu nimtambie Yanga.
Sasa huwezi kucheza klabu bingwa bila kucheza kuwa bingwa wa nchi yako.
Nisikilize vizuri. Ndio maana Simba akichukua ubingwa wa nchi afanyi paredi.
Unapambana nafasi ya ngapi?
Mimi siwezi kumfunga Yanga niweke mabango. Siwezi mimi kumfunga Yanga ninywe supu.
Ila mimi naamini hamna hela.
Najishusha. Hao wanampandisha chati Simba.
Hamna hela.
Umeona? Wanampandisha chati Simba. Wao wanamfunga Simba wanaweka supu.
Hamna hela. Nyie hamna hela, nyie hamna hela.
Simba imekuwa Barcelona, imekuwa Bayern.
Mara nne. Mara nne.
Hawa imekuwa Bayern Simba.
Hata wewe usinge kunywa supu mara nne.
Siwezi kunywa supu mimi.
Unaweza kumfunga kwanza unaweza kufunga Yanga mara nne.
Siwezi mimi kunywa supu. Hata nifunge mara 10 mfululizo sinywi supu.
Na wanasema wale magoli wanaendelea kuhesabu tu yamefika 9 sasa hivi.
Nilimfunga mara 3 mfululizo sikunywa supu.
Yamefika 9 sasa.
Mara 3 mfululizo sikunywa. Nimekufunga mara 3 mfululizo.
Jamani, ana maji ya GSM, umeona?
Wewe hujazaliwa.
Ana maji ya GSM.
Shindwa pepo, toa.
Simetoa huko kwako.
Toa. Toka. Siwezi mimi kunywa. Mara 3 mfululizo.
Oh, jamani, tueni anywe maji.
Wewe bosi atanishtaki mimi nafanya kazi kwa Mo bwana.
Kunywa maji ya GSM kwanza.
Siwezi kufanya matangazo. Siwezi kufanya matangazo mimi.
Mbona alikuwa
Mimi na Mo na meza moja. Umesikia? Mo kanipigia simu nikamwambia waambie mashabiki wa Simba hii mechi mimi sikukasirika na silaumu mchezaji. Na kesho atoa milioni 5 5 kwa kila mchezaji.
we.
Bwana mimi nikushukuru.
Huo.
Safi.